Karibu Alama Online TV, ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Mafinga oye! Ndugu zangu, kwanza nimefurahi sana kuona mmejitokeza kwa wingi namna hii. Hongereni sana, poleni na masomo. Ndugu zangu, kwanza kabisa nianze kuwapongeza waandaaji wa kampeni hii ya Kipepeo. Kwa kweli mnatoa elimu nzuri sana, na mimi nitafurahi endapo kama watoto wangu haya mafundisho na elimu inayotolewa hapa kama inawaingia vizuri, au niongee na kile Kiingereza cha kwetu gakuingira kumutweko mukwere wa unofu kweli. Haya, hongereni sana ndugu zangu, naanza mba nipongeze sana kampeni hii ya Kipepeo, na nikiri kweli hata kauli mbiu yenu ni nzuri sana. Ipende kesho yako, potezea ngono. Na mimi niwaambie ndugu zangu wa Kipepeo, tembeeni kifua mbele, mnatoa elimu nzuri sana, na nimepata hapa taarifa kwamba mkitoka hapa wanaenda wapi? Mwanza. Mchango wenu ninautambua kweli kweli. Hebu naomba tupige makofi kwa ajili ya Kipepeo 2020. Lakini jambo la pili, niwaombe watoto wangu mkayazingatie haya, na endapo hamtayazingatia haya mtajua kwa nini bata mpaka leo wavai raba, kwa sababu elimu ndio msingi wa maisha. Lakini pia mtambue kwamba afya ni nini? Ni mtaji. Na siku zote mimi nimekuwa nikisema kwamba ngono ni fisadi wa ndoto zako. Ukitaka ndoto zako zikamilike, basi jiepushe na masuala ya ngono, kwa sababu utamu wa leo ndio uchungu wa lini? Wa kesho. Ukianza kujihusisha na masuala ya ngono, watakupa mimba hapa, utarudi nyumbani na mzio mnaangalia angalia kwamba hati tumesema kwamba atakayekupa mimba miaka 30, lakini ni lazima ujiulize wewe Kipepeo kwamba mwenzio akienda jela miaka 30, wewe utaishije na hiyo mimba yako? Huyo mtoto utakayemzaa utamleaje? Huna kazi yoyote. Kinga ni bora kuliko. Kwa hiyo miaepuke haya. Ukishajichanganya huko utapewa mimba, watakupa na ukimwi. Hasara kwa nani? Kwa hiyo niwaombe tujiepushe na masuala ya ngono. Hii message sent. Haya, nashukuru kama mnanielewa. Muda wangu umeisha, inatakiwa niende Ikulu pale nikaapishe viongozi. Ninawashukuruni sana, na haya mafunzo tuliyoyapata hapa tukawasimulie na wenzetu. La mwisho kabisa, tuwasikilize walimu wetu. Walimu wana kazi kubwa sana, na Mwenyezi Mungu anawapenda sana watu wenye nidhamu, na nitamani sana kuona hata kwenye mitihani ile ya taifa mnashika shule ya kwanza hii ya Mafinga hapa. Nasema uongo ndugu zangu? Haya, ninawatakia kila la heri, tukakazane kusoma, tuachane na yale mnaimbaji yale, tukagongee nyaki. Wengine wanasema kusanisha. Haya, tuyaepuke tupate elimu. Mungu awabariki sana Kipepeo.